Historia inaonyesha sababu kubwa ya kuwepo kwa siku hii ilikuwa ni ubaguzi uliokuwepo kati ya jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Bahati nzuri sana Tanzania tumetoka huko. Hapo zamani katika maeneo mbalimbali, swala la wanawake kumiliki mali, swala la wanawake kusoma, swala la wanawake kurithi, swala la wanawake kugombea, swala la wanawake kupiga na kupigiwa kura, walikuwa wanabaguliwa. Tanzania tulikwisha hama huko, na ndiyo sababu nimesimama leo, nimekuja kwa sababu naamini sisi tulikwisha hama huko na tunatekeleza kwa kweli mada nzima ya ajenda yetu ya leo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, mada yetu ya leo inasema kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu. Mimi nataka nikuhakikishie kwamba halmashauri yangu ya mji katika kulisimamia hilo tumehakikisha kwamba hatuachi jinsia yoyote nyuma. Tunaomba tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, katika kipindi hiki cha muda mfupi ametuwezesha fedha, tumejenga hosteli kwenye shule za sekondari, tumejenga hosteli Shantamine, tumejenga hosteli kwenye shule ya Matulole, lakini ametupatia bilioni 4 kujenga shule ya wasichana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna msichana atabaki nyuma. Lakini sio hilo, katika kuhakikisha kwamba hatutawafanya wasichana baadaye waje wajione peke yao huko juu. Manake unapozungumzia haki na usawa haumaanishi upendeleo na usawa, unamaanisha haki kwa maana ya kila jinsia. Tutahakikisha halmashauri ya mji tunajenga shule ya wavulana pekee ili wasije wakabaki nyuma na baadaye wakaanza kuvuta tela. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie nafasi hii kukuhakikishia kwamba mimi kama mbunge na madiwani wenzangu na mkurugenzi tunatambua kazi kubwa mnayofanya huko nyumbani, kwenye familia, kwenye mashirika na kwenye uongozi. Mama anaupiga mwingi sana, ametuheshimisha nchini. Wewe unaupiga mwingi sana, umetuheshimisha. Lakini katibu wangu wa mkoa wa chama anaupiga mwingi, ametuheshimisha. Tunawapongeza sana na tunawatakia sikukuu yenu hii ya leo kwa mafanikio makubwa.